I thought it was only me.
Calvin, I love you for who you are, and I thank you for being the most loving man out there for me.
Then you came along
It means a lot to me.
I promise I'm yours, always and forever, through the good and the bad, for worse or for better. I wanna be with you for the rest of my days. I promise I love you forever and ever and always.
Wonderful to bring you things into your life that we've already shared together, and just more of it, to continue to make wonderful, delicious food for us that we can cook and share together for ourselves and for guests, family, and eventually our kids. Nakupenda sana.
Love you more. You know that?
That's probably true.
I thought it was only me.
Calvin, I love you for who you are, and I thank you for being the most loving man out there for me.
Then you came along
It means a lot to me.
I promise I'm yours, always and forever, through the good and the bad, for worse or for better. I wanna be with you for the rest of my days. I promise I love you forever and ever and always.
Wonderful to bring you things into your life that we've already shared together, and just more of it, to continue to make wonderful, delicious food for us that we can cook and share together for ourselves and for guests, family, and eventually our kids. Nakupenda sana.
Love you more. You know that?
That's probably true.
Wengine waliangalia uzuri wa sura, wameangamia. Wengine wameangalia mali za mtu, wameangamia. Wamefikiri mwanamume ni kuwa na pesa, wamefikiri mwanaume ni kuwa na mavazi, wamefikiri mwanaume ni kuwa na mali nyingi. Utaangamia, kwani mume, kwani mume, oh. Kwani mume, kwani mume, oh.
Kwani upendo ndugu hufunika mabaya yote. Kwani upendo ndugu hufunika yote.
Amen.
Kwani upendo ndugu usitiri mabaya yote, ndugu yangu yeye. Ah, mukapendane, mukapendane katika maisha yenu. Mukapendane, mukapendane katika maisha yenu. Upendo, upendo, upendo. Oh, oh.
Amen. Basi naona
Ah, ah, upendo,
Kevin amefurahi sana.
upendo, tunda la Roho, upendo, upendo. Mume wako akikukosea, ndugu yangu, umusamehe. Mke wako akikukosea, ndugu yangu, umusamehe. Tuwe ni watu wa kusameheana, tuwe ni watu wa kusameheana. Samehe, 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 samehe mama, samehe, samehe baba, samehe, samehe ndugu. Katika maisha yenu yote, katika maisha yenu yote, oh, oh. Ogopa ushauri kutoka kwa jamaa, ogopa ushauri kutoka kwa ndugu. Mshauri wenu akawe ni mmoja, mshauri wenu akawe ni mmoja katika maisha yenu. Oh, oh, oh. Oh. Musiende kwa majirani yeye. Majirani huchonganisha tena. Shauri katika ndoa yenu yote, shauri msiombeombe ushauri kwa wanadamu. Mshauri wenu akawe Mungu. Mume wako akikukosea, ndugu yangu, umusamehe. Mke wako akikukosea.
Mike na nyuma kidogo. Aha, sawa. Kwa nyuma. Amen. Unajua, najua Kevin anapenda kucheza. Na amekuwa mwimba kwaya kipindi fulani.
Yeah, I know Kevin wants to To play. Eh?
Na amewahi kuimba kwaya, sasa nikasema hebu ngoja umwimbie na yeye acheze.
Yes. Yeah. Yeah, he likes singing in the choir. So I felt that so that he can sing together with the choir, which he has been here. Yeah.
Asante.
Yeah.
Basi wakati huu ni wakati kwanza nipate, sijui kama kuna chochote ambacho Kelvin umesha ishara ya upendo kwa Penina nitampatia.
Kevin, is there anything which you want to show that I really love Penina and I will keep loving her? Is there anything which you can show us?
Amen. Basi ngoja nitende.
Sometimes it is a ring.
Okay, asante.
It can be a present, anything.
Ninaambiwa kwamba kuna kitu kinaitwa vows kule.
Uh-huh.
Sijui ndio Cherise mama Kevin amebeba au
Okay.
vows kwanza. Sawa.
Yeah.
Haya, asante. Basi tutangulie na hiyo vows, baadaye tuje na pete.
Yeah. Vows, alafu. Yeah, there will be vows, and then after that,
Basi asante. Nilikuwa nataka nizijue kama zipo hizo kwanza pete, ili nikiwa nazo kwa ajili ya kuzibariki, baadaye tutaendelea tukishamaliza kiapo. Basi nilikuwa nazihitaji hapa. Amen. Hii ndio ya vows au ya? Aha, basi nashukuru. Basi nitamaliza hapa, tukimaliza haya basi tutaendelea na nani. Labda tuanze na kiapo. Kiapo hicho kinakuwa ni kiapo cha maharusi, ambao tutaanza na bwana harusi ambaye atapata kiapo. Atamshika mkono bibi harusi, mkono wa kuume, the right hand, atamshika.
yeah, now they are
Naomba mwenye mic asogeze.
saying the vows,
Atatamka maneno haya
and then you will speak these words.
kwamba mimi, atataja jina lake,
I, Kelvin,
ninakupokea wewe
I, Kelvin,
I, Calvin,
I'm receiving Penina
I receive Penina
kama mke, uwe mke wangu.
as my wife,
as my wife,
Mshike mkono kulia. Aha. Kama mke wangu halali
as my wife
as my wife,
kuanzia leo,
from today,
from today,
kuishi nawe siku zote za maisha yangu
to live with you with all my days,
to live with you with all my days,
katika hali njema
in good times
in good times
au ama mbaya,
and in bad times,
and in bad times,
katika umaskini
in richness,
in richness
na katika utajiri, uenda kinyume, and poverty,
in richness and poverty,
and poverty,
katika ugonjwa
in sickness
in sickness
ama uzima.
or life.
or life.
Nitakupenda
I will love you
I will love you,
na kukulinda
and I will protect you
and I will protect you
siku zote
all days
for all days
tutakazoishi
of my life,
my life.
katika kama wawili.
as in our marriage.
As
Kwa hiyo
Therefore,
therefore,
nakupa nadhiri yangu.
I'm giving my vow.
I'm giving my vow.
Sasa sijafahamu nadhiri kati ya hapa ni ipi, ipi ni ya wapi na ipi ni ya wapi. Aha. Aha. Basi amalizie na verse, baadaye nitakuja kwako. Atamvalisha.
Penina, wherever we are in this world, I vow
Penina, mahala popote tutakapokuwa ulimwenguni hapa,
that I will keep you warm.
ninakuahidi ya kwamba nitakulinda.
And when you need it most, Or when you ask for it, when you need it most,
Utakachokuwa unahitaji
or when you ask for it,
au utakachoomba,
I will give you all of my focus.
nitakupa chochote kile utakachokuwa umeniomba.
I vow
Ninakiri
to be the ground that you reach from, the ground that she reaches from,
Katika chini kwa kutoka alikotoka.
pale kule anakotoka,
to reach out to the things that you want most.
kukupatia vile vitu ambavyo utavihitaji sana,
And if you fall, I'll be there to catch you.
na ukifuatana,
Kukidondoka
ukidondoka nitakuinua.
And I vow to show you real magic in our lives.
Ninaapa kwamba nitakuonyesha maajabu.
Sasa baada ya hilo nitaomba nifanye hili. Hii pete ndio ni hii. Atakuwa kuna maneno baada ya hapo, baadaye nitaingia zamu ya Penina. Sante uliye mtakatifu Baba yetu Mungu wetu. Baba, ninabariki pete hizi Kristo mfalme Bwana wetu, Roho wa Mungu kama jinsi alivyoongea yeye Bwana kwa kinywa chake na kukiri kwa ajili ya kutunzana na kuleana katika maisha yote. Achilia baraka zako na nguvu na uweza wako Bwana uliye mfalme, ikafanyike kuwa agano haswa katika Roho Kristo. Pete hii ni ishara tu ya alama Bwana ya upendo, Kristo mfalme Bwana wetu, lakini alama kamili ipo katika mioyo na roho zao, katika jina la Yesu, amen. Sasa Kevin, naomba nipatie huyu, atakupatia. Ukishaichukua nitakupa maelezo utakapomvalisha, kuna maneno na mimi utayatamka.
It's a wedding ring. He's going to put on
Sasa maneno utakayoyatamka, utakuwa unatamka maneno kwa ajili ya kumwambia, utamwambia kwamba Penina, pokea pete hii, huku unamvisha taratibu.
Penina's. Go step.
Yeah.
Yeah, you are going to give, to put the ring to Penina's finger, and by saying these words.
Utamwambia Penina,
Say, Penina,
pokea pete hii.
receive this ring.
Labda unaweza ukamshikia, mshikie mic, mshikie microphone, because your mic, nikisema mic, sika your name but microphone.
Penina. Sorry? Camera work, camera work.
Yeah, shika, sawa. Wakati anaendelea, just first first.
Yeah, Penina,
Penina,
Pokea pete hii
receive this ring
wakati unamvalisha taratibu,
receive this ring
by the,
iwe ukumbusho.
so that it can be something to remember.
Huo unavalisha kidole kushoto,
Yeah, yeah, put on this one. Yeah. Receive this ring
Receive this ring
iwe ukumbusho
so that it can be a remembrance
so that it can be a remembrance
wa nadhiri
of my vow,
of my vow.
ya upendo wangu kwako,
of my love
Ya upendo wangu.
kwako.
to you.
Oh, my love.
Amen. Basi hebu tushangilie kwa makofi.
Amen. Amen.
Shangilia kwa makofi. Shangilia kwa makofi mengi mengi. Hebu nyosha mkono basi kidogo, onyeshe huko. Amina.
Amen.
Nashukuru. Basi ni wakati na wewe kama una maneno machache ya kueleza, baadaye tuingie na hili. Karibu na hivyo.
Now it is Penina's time. If you have words to say to Kelvin, then you can shake hand.
Shike na wewe mkono kulia.
Yeah, put hand.
Kama naona voi, kama huna
You have to vow. Say something.
Calvin,
Calvin.
Thank you for being the loving man out there for me.
Na kushukuru Kevin kwa kuwa umekuwa ni mume unayenipenda.
I thank you for this respect that you have given me and my family.
Na kushukuru wewe binafsi kwa ajili ya kunipa heshima hata katika familia yangu.
I say today that dowry is not the part of your culture, but you did it for me and for the family and people around us. Thank you.
Ni kitu cha ajabu ambacho hukuangalia kwamba ni taifa
Mahali. Mahali.
umeweza kuangalia hata ile taratibu za mila na desturi zetu, hata ukalipa mahari.
As you know, I'm always worried about you. And I promised today that whatever happens, you have to know that I will be worried about you. I will worry about us, I will worry about our family, and I will love you forever.
Kwamba mimi uelewe toka siku ya leo nitakupenda, na hata ukiwa mbali bado nitakuwaza wewe hata pamoja na familia.
I will give us a hand wherever we face difficulties, and I will be there to pray for our family.
Kwamba mimi nitakupa mkono wa shirika mahala popote na katika kila jambo ambalo tutaweza kupita, liwe gumu au liwe la namna gani, lakini nitakupa mkono wa shirika. Amen.
Thank you.
Amen.
Amen.
Basi nashukuru. Basi wakati pete hiyo anaishika wasaidizi, na mimi kuna maneno yangu haya utayafuatia ya agano ambayo yanafanana mengi na hayo. Baadaye mwisho utaanza kuvalisha pete.
Anasindikiza sasa na pete katika kiapo hicho na maneno hayo aliyoapa.
Utasema mimi Penina
I Penina,
nimekupokea
I Penina,
I receive
I receive
wewe Kelvin
you Kevin
you Calvin
uwe mume
so to be my husband
to be my husband
wangu wa halali kuanzia leo,
from today,
from today,
kuishi nawe siku zote za maisha yangu,
to live with you all days of my life,
to live with you all my life days,
katika hali njema
in good times,
in good times,
ama mbaya,
in bad times,
in bad times,
katika umaskini
in poverty
in poverty
ama utajiri,
or in abundance,
or in richness,
yeah.
katika ugonjwa
In sickness
in sickness
ama uzima.
or life.
or life.
Nitakupenda
I will love you
I will love you
na kukutii
and obey you
and I will obey you
siku zote
all days
all the days
tutakazoishi
which we shall live together,
that we'll be living together,
wawili.
both of us.
the two of us, both of us.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Therefore, I'm giving you my vow.
Sasa onyesha hiyo nadhiri, afu
Therefore, I'm giving you my vows.
Show the vow, and then you will say these words.
tamka maneno haya. Basi utasema pokea Kevin, pokea pete
Say, Kelvin, receive this ring
Calvin, receive this ring
iwe ukumbusho wa nadhiri ya upendo wangu kwako.
so that it can be a remembrance of my vow, of my love to you.
as a remembrance of my vows, of my love to you.
In Jesus' name,
In Jesus' name.
In Jesus' name,
amen.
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 Amen. Basi tushangilie tena kwa makofi.
Hallelujah.
Muinue, kumbatie kabisa unapomuinua. Amen. Amen. Tushangilie kwa makofi mengi mengi.
Amen.
Hebu inua mikono juu, alafu geuka tena huko, inua mikono juu kwa watu kuonyesha sasa hawa ni mke
Geuke. Yeah. Show to the people.
na mume ambao leo wameingia agano katika madhabahu.
Yeah. Yeah.
Basi kwa kuwa Kelvin na Penina wamekubaliana
Because of Kelvin and Penina have agreed
kuungana kuwa ndoa takatifu
to join in a marriage
na kukiri mbele za Mungu
and to vow before God
mbele ya kusanyiko hili
in front of this congregation
kwa mamlaka niliyopewa na Mungu
with him from the authority which I have received from God
nikiwa mtumishi wake,
as God's servant,
lakini na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
and also from the government side,
natangaza kuwa jina kwa Kelvin na Penina wamekuwa mume na mke
I declare Kelvin and Penina are husband and wife from today.
katika jina la Baba
In the Father's name,
na katika jina la Mwana
in the Son,
na la Roho Mtakatifu.
and the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Hebu tushangilie tena kwa makofi.
Yeah.
Amen, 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 amen.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo
Therefore,
kwamba mtu atamwacha baba yake
so a man will leave his
father na mama yake na ataambatana na mkewe.
father and his mother, and he will cleave to the wife.
Kwa hiyo wote wawili hawa sasa
So all of them, there is one body.
ni mwili mmoja, na wamekuwa sio wawili tena, bali wamekuwa mwili mmoja ambao wameunganishwa na Mungu.
They are not two, but they are one body, which has been joined by God.
Na alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe.
Which God has joined, let no man separate.
Andiko hilo ukilisoma kwenye kitabu cha Mithali, Mathayo sura ya 19 mstari wa 5 mpaka wa 6 utalikuta.
Yeah, this word you read from Matthew chapter 9 from verse 5.
Kwa hiyo ndoa hii haitatenganishwa wazazi. Ndoa hii haitatenganishwa, ni Mungu aliyeiunganisha.
God has joined this marriage and let no man separate it.
Walipatana wao kutoka rohoni,
They loved each other
from the heart.
from the heart.
Kwa hiyo wao wamekuja kuungana
Therefore, they have been joined now.
na kuwa mwili mmoja.
Now they are one body.
Kwa hiyo wao wenyewe wakazidi kumtegemea Mungu,
Therefore, I admonish them to depend on God in their living.
wazidi kupatana
Continue loving each other
katika maisha yao.
in all your life.
Asante.
Thank you.
Basi niwakalishe chini wasimamizi wote na maharusi, kae chini.
You can get seated if you turn. You can get seated now.
Lakini tendo linalofuata tunataka kuachilia baraka,
The next step
baraka za Mungu. Tuna certificate zile za ndoa, naziomba kidogo.
is to bless them.
Hizi certificate tulianzia jana kwenye serikali na tulishazipata. Kikawaida hizi certificate pia huwa tunapewa sisi kanisani from the government, kwa sababu ilianzia kule tayari, already we have certificate, tayari tuna vyeti. Sorry.
Yeah, the certificate were signed yesterday from the government because it was the procedure which we were required to follow. And today we are just blessing the couple now.
Kwa hiyo basi wakiwa wamesimama nitampatia wote wawili, kila mmoja atakuwa na nakala yake, na akishakuwa na nakala yake basi baadaye pale kitakachofuatia watazionyesha certificate, watazikabidhi. Baadaye pale tufanye maombi kwa ajili yao.
Yeah, you will stand up and then he will give you the certificate for the marriage. And after that, then we shall pray
Basi Kevin, hii ndio certificate yako
for the blessing. This is your certificate for Kelvin.
na hii Penina ni certificate yako.
They are the same. This is the certificate for Penina, but they are the same.
Basi baada ya pale mnaweza mkaziinua juu kwanza huku.
Yeah, you can show the people that these are our certificate. Yeah, the
Basi mgeuke na madhabahuni nako mzinyooshe juu tena.
legal certificate. Yeah.
Geuka tena kwenye madhabahu, kwenye to the altar, then you can show up.
Yeah.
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 Hebu tushangilie tena kwa makofi mengi mengi.
Hallelujah.
Basi mnaweza mkazikabidhi ili tupate kuomba kwa ajili ya baraka, ila maombi yetu tutapiga magoti ili tupate kuomba.
Yeah, give to your friend, then we shall pray. Yeah, you'll kneel down so that you can pray.
Nyinyi wawili mnaweza mkaendelea kusimama wasaidizi, lakini ni hawa.
You just, best man and your best woman, just you stand up and let us see Pastor
Basi nikuombe Mchungaji Mwaijumba. Huyu mchungaji nimeanza kumshirikisha toka kwenye hatua za ushenga na mengine yote. Kwa hiyo ni mwito wa muhimu sana pia.
Mwaijumba.
Amen.
Yeah, I associated him, Pastor Mwaijumba, right from the beginning of this issue.
Amen. Amen.
Yeah.
Basi na askofu naomba.
Bishop Mwaliego, please come and so that you give the blessing to the wedding.
Amen. Sijui kama kuna machache au tu. Amen. Amen.
Maybe you want to say something.
Baadaye. Okay. Basi. Asante Baba yetu, Mungu wetu.
Thank you, Father.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu.
We say thank you. We bless this couple so that they can live in peace and in love.
Mawazo yako yako juu sana, mawazo yetu yako chini. Bwana, tunapowaza wewe Mungu, kumbe unafahamu kila mtu mwenzi wake yuko wapi.
Lord Jesus, be with them. You started the love in them.
Tunakushukuru kwa ajili ya ndoa hii ambayo Bwana umewaunganisha watu hawa kutoka pande mbalimbali, lakini umewaunganisha Bwana, na siku ya leo wamekuwa ni mwili mmoja.
You are the one who is going to continue in their life. Bless them in all ways of their life
Tunalibariki jina lako kwa yale ambayo umeyafanya.
so that they can live in peace and in all receiving the blessing from you, O Lord.
Baba, tunaiweka ndoa hii mikononi mwako. Tunaomba ulinzi wako ukapate kuwa pamoja nao.
In Jesus' name, we cast away any
Tunaomba baraka zako zikapate kuwa pamoja nao. Tunaomba Bwana utetezi wako pamoja nao. Baraka zako zisiwapungue katika maisha yao yote, maisha yao kiroho na maisha ya kimwili, ukawafanikishe.
part of the enemy which destroys the marriage. We want to bless them today so that in their life,
Watakapokuwa wanakuomba Bwana ukawajibu, ukawasikilize maombi yao, ukawatunze na kuwatetea, ukawapatie pia na familia ambao ni watoto mbalimbali watakaohitaji, katika jina la Yesu Kristo.
even when they are praying, let them receive what they ask from you, O Lord. In Jesus' name, we pray. We bless also the family. Let them have children.
Tunawaweka mkono mwako, kawalinde, waepushe na hila za ibilisi.
Children, so that they can also enjoy having children in their life.
Onekana kwao, ndoa ikapate kuwa ya furaha na baraka na mfano kwa watu wengi.
In Jesus' name, we pray so that he give them joy in their life.
Wewe ndio mwanzilishi wa ndoa, nasi siku ya leo inaanza mikononi mwako, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amen.
In Jesus' name we pray. Hallelujah. In Jesus' name. Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen. Basi tunaweza tukasimama.
Yeah, now you can stand up.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Mungu awabariki sana. Mike na nyuma kidogo. Aha, sawa. Kwa nyuma. Amen. Unajua, najua Kevin anapenda kucheza.
Thought it was only me.
Alikuwa mwimba kwaya
Calvin, I love you for who you are, and
Yeah, I know Kevin wants to play. Yeah.
Amewahi kuimba kwaya. Sasa nikasema
I thank you for being the most loving man out there for me. It means a lot to me.
I promise I'm yours, always and forever, through the good and the bad, for worse or for better. I wanna be with you for the rest of my days. I promise I love you forever and ever and always.
Wonderful to bring you things into your life that we've already shared together, and just more of it, to continue to make wonderful, delicious food for us that we can cook and share together for ourselves and for guests, family, and eventually our kids. Nakupenda sana.
Love you more. You know that?
That's probably true.
I thought it was only me.
Calvin, I love you for who you are, and I thank you for being the most loving man out there for me. It means a lot to me.
I promise I'm yours, always and forever, through the good and the bad, for worse or for better. I wanna be with you for the rest of my days. I